Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, karibu katika kipindi chako cha ADHUHURI Njema kinachokujia hapa hapa katika New Africa Swahili, ukiwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru pamoja
Naila Khamis, na leo ikiwa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2019 siku ya Jumanne. Karibu sana mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Na kama ilivyo ada katika kipindi chetu tunajadili kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoathiri bara letu la Afrika, lakini hususan kanda ya Afrika Mashariki.
na leo tutakuwa tunaangalia Umoja wa Afrika Mashariki, mambo mbalimbali, haswa tukigusia, je, Umoja wa Afrika Mashariki unaweza kujitegemea? Sister, leo tutagusia katika nyanja hiyo, unaionaje hii mada?
Kwa kweli hii ni nyanja ambayo watu wengi bado hawajaijulia vizuri. Watu wengi hasa mashinani hawajajua umuhimu wa hii jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, inaleta faida gani? Je, imekuja kwa ajili gani? Watu wanaisikia tu, wanasikia pasipoti zimebadilishwa na mambo mengine madogo madogo, lakini bado hawajajua naam, faida zake na umuhimu wake katika bara letu na kanda yetu ya Afrika Mashariki.
Faida hawajui. Tutakuwa vile vile na usomaji wa magazeti na mengi kabisa, tukisihi endelea kuwa nasi hapa na Ukhti Naila akikupasha mengi ya Afrika Mashariki. Mimi kama Mtanzania nitahitaji kujua mengi sana kuhusu kule Kenya, kwa sababu nataka kuja kuuza mboga kule Kenya.
Naam, bila shaka huyo pia, yani katika hii Afrika Mashariki yetu, yeye pia ni mtu muhimu sana katika kuijenga, kuanzia kule chini mashinani hadi kule juu, kwa yani anayeuza mboga, anayeuza viatu, anayetengeneza viatu, mshona viatu, yani hawa wote ni watu muhimu ambao tunafaa ama wanapaswa watiliwe mkazo na zile biashara zao ndogo ndogo.
Sasa kukubwa zaidi nataka kuja, lakini sijui kwamba ninaruhusiwa kukaa muda gani na malipo yake yapo vipi, kama tukiwa wana Afrika Mashariki tunafaidika na nini? Hilo ndo nataka niweze kuyajua mengi. Sijui wewe nini zaidi nataka kujua.
Mimi zaidi pengine ningependa kuelewa tu mambo na biashara, mambo na maisha, mambo na yani mambo ambayo yanatupeleka sisi ya, maisha mbele kwa mbele. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, haya ni mambo tu machache ambayo tumeweza kuandalia. Usiende mbali, tupate mapumziko mafupi.
Baada ya mapumziko machache tumeweza kurudi na sasa hivi moja kwa moja tunakuja katika usomaji wa magazeti. Ukhti, katika usoma wa magazeti tunapaswa kujua mengi sana, lakini katika mkononi mwangu hapa na gazeti la Mwananchi ambalo napenda niweze kulisoma. Katika gazeti la Mwananchi anasema jaji aeleza alivyosumbuka kuamua maombi ya Lissu. Jaji aeleza alivyosumbuka kuamua maombi ya Lissu. Kama ilivyokuwa inajulikana, yale maombi ya Lissu jana yameweza kutolewa judgment na kukataliwa maombi yake. Hii utaweza kupata katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4. Na vile vile wanaendeleza wanasema maandalizi mitihani darasa la 7, utaweza kupata katika gazeti la Mwananchi na ikiwa na habari picha kabisa kubwa, utaona wanafunzi hapo wamewekwa wakiwa wanajiandaa kuweza kwa ajili ya mitihani ya darasa la 7. Ziara ya Waziri Lugula Dar es Salaam yamkamatisha Nabii Kunani. Chukua gazeti lako la Mwananchi katika upande wa siasa, hayo yote utaweza kuyakuta humo, yameweza kuelezwa kwa undani zaidi. Anasema UDOM yazuia matokeo ya wanafunzi. UDOM yazuia matokeo ya wanafunzi 805, 8500. UDOM yazuia matokeo ya wanafunzi 8500. Kunani? Chukua nakala yako Mwananchi, utaweza kutambua zaidi nini kimejiri kwako.
Na hapa nimeshikilia Sauti ya Watu Tanzania Daima, ambapo vile vile jaji asema kesi ya Lissu imenitesa. Mbowe asema watarudi tena mahakamani. Mjadala mkali waibuka kila kona. Spika arusha vijembe, Lissu adai jaji amechemka. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Vile vile kujiua kwa stress kwa shtua viongozi wa dini, migogoro ya mapenzi, umaskini vyataja kuwa chanzo. Na leo ikiwa siku ya kujikinga kutokana na kujiua kwa sababu ya shida za kiakili, leo naona hili ni jambo muhimu ambalo unaweza uweze kulisoma kutoka kwa Sauti ya Watu Tanzania Daima ukurasa wa 5. Uvamizi wa Lugola nusura umtoe roho mmiliki wa baa.
Habari zaidi zipo katika ukurasa wa 3. Na Mwinyi aeleza Mugabe alivyoisaidia Tanzania. Habari zaidi ukurasa wa 5. Buku tatu tu Yanga versus Zesco United ukurasa wa 20.
Nikiona gazeti la Mwananchi katika upande wa michezo wanasema Boko Kagere wabadili kanda, taifa ni star, vicheko vitupu. Hizo tuna nakala mbili zilizopo katika Mwananchi gazeti la upande wa michezo. Zaidi shika nakala yako ya Mwananchi utajua nini kimejiri zaidi.
Namna hapa nimeshika gazeti la Nipashe. Mwalimu mbaroni kwa tuhuma kumcharanga mapanga mpenzi. Hapo zaidi hapo katika ukurasa wa 3. Mjadala hukumu ya kesi ya Lissu, wanasheria watoa ya moyoni. Mbowe asema safari kutafuta haki bado. Spika Ndugai asema jambo zaidi katika ukurasa wa 2. Vile vile wanasema yaliyomo JPM amwaga bili ya 33.5 ujenzi hospitali ya wilaya, na yapo katika ukurasa wa 2. Imani Asia inavyomaliza wanyamapori Afrika ukurasa wa 4. Na vile vile katika ukurasa wa 7 maandamano wanafunzi yatawanywa na mabomu. Lugola aagiza nabii akamatwe katika ukurasa wa 2, na waenda Qatar kujifunza kulea ukurasa wa 23. Hilo lilikuwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikiwa nimeshika gazeti la Majira anasema CUF ipo tayari kuungana na wapinzani kuingoa CCM. CUF ipo tayari kuungana na wapinzani kuingoa CCM, inapatikana katika habari ukurasa wa 11. Lissu agonga mwamba kwa Spika Job Ndugai, maombi yake yakataliwa ya mtoa jasho Jaji Matupa asema kesi imempa wakati mgumu kuandika maamuzi. Mbowe tunasonga mbele. Aho yote yanapatikana katika gazeti lako la Majira. Jela miaka 50 kwa kumbaka kumpa ujauzito mwanafunzi. Jela miaka 50 kwa kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi. Wakulima wa korosho kulipwa madeni yao kabla ya msimu kuanza. Hayo yote yanapatikana katika gazeti la Majira ukurasa wa 4. Watumishi Ligula wasitishwa mishahara. Watumishi, hayo yanapatikana katika ukurasa wa 4 vile vile. Ndugai asema hakuambiwa alipo Lissu. Hayo vile vile yanapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako la Majira.
Tukisonga katika gazeti la Mtanzania, yasema fikra ya kinifu Mtanzania. Mahakama ya mgomea Lissu ni kesi ya kupinga kuvuliwa ubunge, Ndugai apongeza katika ukurasa wa 4. Ndani majosho alivyosaidia kuepusha mifugo na maradhi Mwanza, ukurasa wa 12. Maua Sama ajipa ushindi Afrim katika ukurasa wa 21. Familia yafichua siri Mugabe alivyokufa na kinyongo. Hizi habari zaidi zipo katika ukurasa wa 18. Watumishi ziara Wizara ya Kilimo TRA wadakwa kwa rushwa ya shilingi 500,000, zaidi katika ukurasa wa 4. Daktari bingwa aonywa kutibu majeruhi wa moto kwa asali mafuta katika ukurasa wa 2, na vile vile Barcelona kumuongezea mkataba Messi katika ukurasa wa 23.
Nikiwa nipo na gazeti la Uhuru anasema Mzee Mwinyi azungumzia mazito akimlilia Mugabe. Tundu Lissu abwagwa, Tundu Lissu abagwa. Hizo habari zote zipo katika gazeti la Majira na habari hizi zimeweza kujelea katika magazeti mengi sana. Familia ya timua mbio kumuona familia ya timua mbio kumuona waliomlilia matangani, kumuona waliomlalia matangani. Hii habari ipo katika gazeti la Majira la Uhuru. Shika nakala yako ili kujua zaidi yaliyojiri katika gazeti hilo la Uhuru.
Naam, tusonge katika safu ya spoti na gazeti la Mwanaspoti linasema kwamba mshtuko, David De Gea afuata njia ya Ramsey. Habari zote ziko hapo hapo katika ukurasa wake wa kwanza, na tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 11. Adidas walimzuia Pogba kwenda Real Madrid. Hayo yote bado yapo katika ukurasa wa 11 katika gazeti la Mwanaspoti.
Nikiwa na gazeti la mkononi mwangu, nikiwa na gazeti la Bingwa mkononi mwangu katika upande wa sport wanasema au sema amtaja Kaseja, Yanga waja agenda Yanga yaja na ajenda mpya, Yanga yaja na ajenda mpya kwa ajili ya kupambana na mpinzani wao hapo kwa ajili ya katika kombe la shirikisho. Na wanasema huku mengine anasema Kagera nguvu zote star kwa Sudani. Anasema Karia anasema nguvu zote star kwa Sudani. Hayo yanapatikana katika gazeti lako la Bingwa.
Katika michezo Nipashe, gazeti la Nipashe, Yanga yasaidiwa kuimaliza Zesco, yathibitisha kupokea taarifa kutoka bodi ya ligi kuu kuhusu mabadiliko waliyofanya ili kuhakikisha. Na hapo kuna alama za dukuduku ambapo mpenzi mtazamaji utaweza kusoma zaidi katika gazeti hili la Nipashe michezo. Kaseja atoa siri ya penalti miaka 19. Habari zaidi zipo katika huu ukurasa wake wa kwanza wa michezo Nipashe.
Nikiwa na katika gazeti la Habari Leo michezo nasema star gumzo bungeni, star gumzo bungeni, Amavombe asaka makundi kombe la dunia. Hizo ndo nakala ambazo zimeweza kunifikia katika mikono yangu hii leo.
Naam. Gazeti la Tanzania Daima, tukirudi nyuma kidogo, michezo inasema kwamba Kaseja afunguka siri kuzuia penalti katika ukurasa wa 19. Kocha Burundi apagawa na umati taifa katika ukurasa wa 19. Buku tatu tu Yanga versus Zesco United kutesti mitambo kwa watoto leo. Zahera aita mashabiki Taifa Leo. Habari zaidi zipo hapo katika ukurasa wa 19.
Baada ya magazeti hayo tumeweza kuona mengi yakiongelewa, lakini sijui naona twende mapumziko ili tuweze kuja kuongea na mambo mengine.
Naam.
Twende mapumziko kidogo, tutarudi baada ya muda mchache.